Haya mambo kwa Mama Mobetto ni jambo ambalo limedhihirika, lakini wako baadhi ya wakwe wenye tabia kama hizo. Hasa wale ambao mara nyingi unakuta mabinti zao wanakuwa wamepata wanaume ambao wana uwezo kidogo, wanaume ambao wana fedha kidogo. Unajua siku zote bwana, kuna baadhi ya watu ambao uzee huwa unawaijia vibaya. Yaani unakuta mtu anakwenda umri, ana watoto, ana wajukuu, lakini mwishoni umri wake anakuwa anaumalizia vibaya. Sasa kwa ile kadhia ambayo inaendelea kwa Mama Hamisa Mobetto kufanya kitu kama kile si tabia nzuri, na sidhani hivi sasa tunavyozungumza, sijui uso wake atakuwa yupo katika hali gani, sijui atakuwa anaufichia wapi uso wake. Kwa ujumla lile jambo linapaswa kukemewa na si jambo zuri na halipendezi katika jamii, kumfanyia vile, kumkumbatia kumbatia mkweo, kumsogelea sogelea mkweo ni jambo ambalo halipendezi katika jamii na linapaswa kukemewa.
Pastor. Unaona Stephane Aziz Ki kama alikuwa anamkimbia anamkataa kataa hivi kwenye level.
Na yeye inadhihirisha kwamba Stephane Aziz Ki ni kijana ambaye amelelewa katika maadili. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa linamshangaza kidogo. Jambo gani hili? Na ameumbwa na aibu bwana Aziz Ki. Ndio maana akawa kila akimsogelea anajaribu kumkimbia mama mkwe. Sasa mama mkwe ni mtu ambaye kuonewa aibu sana. Yaani kwa tamaduni hata za Kiafrika tu, mtu ukienda hata ukweni, ukimkuta mzee pale, baba mkwe na mama mkwe, kidogo hata ile confidence saa nyingine unakuwa unakosa. Huwezi tu kuzungumza tu kwa kupitiliza. Sembuse mama mkwe aje akukumbatie, unakuwa katika hali gani unafikiri?
Na mabusu juu.
Na mabusu juu. Balaa kubwa kabisa hili. Balaa zito hili. Ni mambo ambayo yanapasa kukemewa kwa nguvu na jamii. Yale mambo sio mazuri. Sio mazuri hata kidogo.
Na wamezoea labda uzungu mwingi.
Ya ndugu yangu, wazungu ni Sasa uzungu wa namna ile haupaswi kuwa vile.
Mama na uzungu mwingi pengine.
Yaani usilete uzungu katika maisha ya Waafrika. Unajua kitu kingine moja ambacho watu hawajui, hizi tamaduni hizi zinapotosha watu sana. Unaweza kukuta kwamba kwenye baadhi ya familia neno moja, hata tukizungumza tu katika masuala ya lugha, anaongea mtu neno moja Kiswahili, neno lingine Kiingereza, neno moja Kiswahili, neno lingine Kiingereza. Anaona kwamba yeye ndo ka develop, yani yeye ndo kaendelea. Lakini kisahihi mtu unatakiwa ushikilie na ukae katika utamaduni uliokuwa nao vile ulivyolelewa. Alafu ukiangalia Aziz Ki na Hamisa Mobetto, wale wamefunga ndoa ya dini wale ya Kiislamu, mashehe walikuwepo pale, taratibu zote za kidini mahali imetolewa, wote tumeonyeshwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kukemewa, narudia tena, ni jambo ambalo sio zuri na lisilofaa katika jamii ambayo inatuzunguka.
Watu comment tunaona wanazungumza pengine labda bi mkubwa anamtaka mkwewe, anamtamani.
Inawezekana kwa sababu ni binadamu naye bi mkubwa, naye pia damu inachemka bado.
Kwa anaweza kweli akamtamani.
Kutamani ipo. Kutamani mtu anaweza akamtamani tu mkwewe, inawezekana hayo mambo. Unajua tamani kitu kingine na kupenda ni kitu kingine. Kwa mtu anaweza akatamani kuwa naye hivi na hivi na hivi, inatokea kwa sababu ibilisi pia yupo. Ibilisi anashawishi watu. Ibilisi anazunguka katika vichwa vya watu.
Mtihani shangu.
Mtihani mkubwa shekhe, mtihani mkubwa sana.
Unadhani hii zinatokeaga katika maisha ya kawaida tofauti na kwamba Stefan tunajua ni star kwenye upande wa mpira wa miguu, lakini Mama Mobetto tunajua kwamba naye pia ni mmoja kati ya wamama ambao wanafahamika kutokana pia kuwa na mtoto ambaye ni star Hamisa Mobetto. Kwenye maisha ya kawaida unadhani haya pia anatokeaga kwenye familia zetu hizi ambazo hazina majina kwamba mkwe na mambo kama haya yanatokea kweli?
Haya mambo yanatokea sana kaka. Haya mambo yanatokea sana. Wewe fuatilia uswahilini, baadhi ya nyumba unaweza ukakuta mama mtu hana maadili kabisa. Na unakuta kijana ambaye asiyekuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu anapita na mke na mama mkwe na mashemeji zake anapita nao. Haya mambo yapo bwana.
Yaani mtu anapita na yani mtoto, mama na mashemeji wote
Anapita nao. Unakuta umeenda kuoa sehemu familia hawajiwezi. Unaona bwana? Na vile tamaa, unajua watu wa kike wengi unajua ni tamaa. Wanaona vile akija hivi na hivi na hivi na hivi inatokea hivi. Basi unakuta ile hali mkwe anasikilizwa mpaka anafikia hatua anaweza akavunja miiko, akajikuta mama mkwe wake anatoka naye, mashemeji anatoka nao, mambo yote yanaharibika bila kutarajia.
Sasa hapo huoni hata na wewe Mwanaume ambaye umefanya hivyo utakuwa nawe una matatizo. Hujajua kama hawa ni wakwe zangu, ni mashemeji zangu, na wewe ukapite nao.
Vijana wa sasa hivi wanakuambia potelea mbali bwana. Vijana wamepinda bwana. Kuna mwanamuziki mmoja siku za nyuma alikuwa anaimba singeli. Ni jamaa yangu ule, kwa sababu alikuwa anakwenda nyumbani kwake kufanya sana dua. Alikuwa ananiita sana kwenda kufanya dua. Anaitwa Manifongo. Ana wimbo wake mmoja anaimba hakunaga ushemeji. Sasa yale mambo yameanza kitambo kabla hata hiyo hakunaga ushemeji tunakulaga.
Kwa mama Hamisa hataki ukwe. Naga ukwe.
Sasa huo mtihani huo, haya mambo yanaweza akawa yapo, labda tunamsemea kwamba ndio hivyo, lakini sisi tunamsihi Mama Hamisa kwamba muheshimu yule ni mkwewe na muheshimu binti yake, kwa sababu binti atakapotia dosari katika moyo wake kwamba mama mbona anafanya hivi, pamoja na kwamba ni mama mzazi anatakiwa awekewe heshima, atakuwa wanaishi katika mazingira magumu sana.
Ushemeji tena.
Heshima ya ule umama itakuwa tu ni kwa sababu ni mama, sio kwamba atamtii mama akiwa kwamba anajivunia kwamba ana mama aliyekamilika. Atakuwa sasa watu mimi naye mama, lakini tabia zake sio nzuri. Kwa tunamsihi Mama Hamisa na kumkumbusha kwamba aweze kujua mipaka kwamba yeye ni mama, na sio Mama Hamisa peke yake, wamama wote ambao wataona hii video tunawaambia kwamba akina mama muogopeni Mwenyezi Mungu, watiini wakwe zenu. Sawa bwana, mkwe akija kuoa kwenye familia yako weka maadili. Hata siku akikuletea kesi mwanao kafanywa hivi, unajua namna ya kuhukumu. Sasa ukishafanya vitendo kama vile, huyo mkwe siku moja huyo mkwe ukamfanyia vitendo visivyo binti yako, utaanzia wapi wewe kumhukumu wakati wewe na yeye ni wapenzi bwana? Hatujahukumu moja kwa moja kwamba Mama Hamisa na yule Aziz Ki ni wapenzi, ila kwa hali inavyoonekana kuna sintofahamu, kuna sintofahamu, pengine wataminiana au pengine ni uzungu, lakini kwa desturi na tamaduni zetu sisi, hata dini inavyoamrisha haifai, kwa sababu yule Aziz Ki yule ni kama mwanae, ni kama mwanae wa kumzaa.
Kuna namna. Pengine wanatamaniana au mmoja anamtamani mwenzake.
Umeona bwana, kwenye Qur'an tunaambiwa wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ameamrisha kuabudiwa yeye na wazazi wawili kufanyiwa hisani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljannatu tahta al-aqdamil ummahati, pepo zetu sisi ziko chini ya nyayo za mama zetu, akiwa na maana kwamba mama zetu waliotuzaa inabidi kuwaheshimu sana. Sasa yeye Aziz Ki alitambua kwamba yule ni mzazi wake, ndio maana akawa anakimbia kama Nabii Yusuf vile. Kwa sasa wazazi mwe mnaangalia kwamba kuna mambo mkiyafanya sio mazuri. Kuna ubinadamu, kuna kukosea, lakini kwa mkweo ni too much.
Imepitiliza.
Mkweo ni too.
Ila kuna story bwana, labda watoto wadada wakikaga na mama zao, kuna zile story wanafikia muda fulani sasa unakuta unamsifia mumeo mpaka unapitiliza. Kuta labda bidada Hamisa alimsifia mume wake mpaka kupitiliza, mama akaona haiwezekani.
Na mimi nijaribu. Sasa mama tena ikifikia huko ni mtihani kwa kweli. Unajua kuna kitu kimoja Bato niseme. Unajua dunia sasa hivi kuna ile wazazi wanasema mi bwana siwezi kumficha binti yangu bwana. Lazima nimuelekeze baadhi ya mambo ayajue, tena namwambia kwa uwazi. Mimi nataka niwaambie wazazi, mzazi usiwe hivyo. Kabisa, usiwe hivyo. Unaweza ukamfundisha binti yako na usimweke wazi baadhi ya mambo na wala asiharibikiwe. Lakini kitendo cha kuwa kila mzazi sasa hivi anasema mi bwana, mimi binti yangu lazima nimuelekeze kabla hajaharibikiwa ndio atakaa sawa. Wengi sana wanaharibu watoto wao. Hivi mimi nikuulize bwana Batu, hivi leo ni familia ngapi ambazo leo unakuta binti anatoka hana kazi, lakini akirudi anakuja na mchele, anakuja na nyama, anakuja na fedha ameshika mkononi, anawasaidia wazazi, wanakula na familia na wanapokea. Ni wangapi? Ni wengi. Hiyo yote imesababishwa nini? Na kutokuwa na maadili mazuri. Kwa unakuta wazazi wakamwambia sisi bwana tunaweka wazi wazi watoto wetu, tunawaambia wazi wazi. Sasa kuna ile mimi nashauri hata ya mambo ya kuchezwa haya, kama kungekuwa kuna uwezekano Mama Gwajima angekuwa anakagua haya.
Mambo ya kucheza.
Unakuta sijui sisi bwana familia yetu haolewi mtu mpaka achezwe. Haya mambo haya ndiyo ni mila na utamaduni, lakini Mama Gwajima kagua baadhi ya makabila wanaharibu watoto.
Wanachezwa.
We mtoto yuko darasa la 4 anajua kukata viuno, rafiki yangu. Darasa la 4 kachezwa, unamcheza nini sasa?
Unamfundisha nini?
Alafu unakuta watu wao ni Waislamu hao. Tena wengine wanaita mpaka madrasa. Unakuta madrasa zimekaa tatu hapo, wanafanya maulidi, wanamcheza mtoto. Hivi we mzazi ambao unamcheza, tusemeni ukweli jamani. Maana hapa hatuongei kujifurahisha wala nini. Wazazi ambao mnaangalia hii clip ni waulizeni. Hivi kweli huyu mtoto kweli huyu baadaye atakuja kukaa kwenye ndoa yake atulie kabisa huyu? Hapana bana.
Maana haya mambo kashajua muda mrefu.
Hapana bana. Zamani watu walikuwa wanakwenda unyago, wanafundishana mambo ya unyago nini na nini, lakini wakiwa watu wazima wakitoka unyago moja kwa moja wanaingia kwenye ndoa, wanafunga ndoa na wana. Sio zama tulizonazo.
Lakini shehe, pengine wanazungumza ya kwamba wanacheza watoto mapema ili kuwafundisha, sababu watoto wengi wanaharibika mapema, watoto wengi wanadanganywa mapema. Darasa la 4 la 5 ukikuta kwa kawaida kwa sasa hivi ukikuta mtoto tayari kashaharibika, labda pengine wanamuwahi mapema ili mradi ajue madhara yake,
Madhara ya kufanyaje bato?
kwamba bwana, ukidanganywa ukishawishiwa hivi utapata madhara haya.
Hapana. Sio kweli bwana. Sio kweli. Ndugu yangu, tulipofikia ni pabaya. Wallahi nakwambia tulipofikia ni pabaya. Wewe fuatilia leo asilimia kubwa ya familia zetu za Kiafrika hizi, mabinti wengi wanachezwa. Fuatilia kiundani wale mabinti waliochezwa, angalia tabia zao. Angalia tabia zao. Kwanza wote wana watoto kabla hata hawajaingia kwenye ndoa. Wote wana watoto. Mapema. Leo nenda kwenye miji mikubwa yote, Dar es Salaam, nenda Mwanza, nenda wapi. Lakini sio miji mikubwa tu, hata vijijini nenda, fuatilia watoto waliochezwa. Nenda kwenye hiyo familia, ambie bwana, mimi nataka mke bikra ambaye hajaguswa kabisa. Sikachezwa, ambaye hajaguswa, mimi nataka nioe, kama utampata. Haya mambo mimi nasema yanachangia kuharibu vizazi vya sasa hivi. Yanachangia sana.
Kwa wasicheze.
Japo yako mambo mengi. Mambo mengine ambayo kwa kiasi kikubwa yanakera ni hizi ndoa zetu za mjini pia. Hizi za vigoma hizi. Mwenyezi Mungu atuepushe ya Rabbi na vizazi vyetu ya Allah. Vigoma wanakuta watu wamerundikana kwenye gari, wanapita manjiani. Ndugu yangu, kama umetoka msikitini na tasbihi yako umekamata mkononi, mtu kavaa mpasuo unafika mpaka hapa, kafungua dirisha. Sasa mimi najiulizaga, wale watu wanaopita barabarani wamewakosea nini? Mnaonyesha nini?
Si yaliyomo humo ndani ya hiyo gari
Subhanal Malikul Qudus. Nyinyi mnakwenda kwenye harusi yenu kivyenu, mnaenda kufurahi wenyewe. Haya, kukata viuno kuonyesha watu wa barabarani, mnaonyesha nani? Unamuonyesha? Sasa tumefikia sehemu ambayo ni mbaya sana. Wallahi serikali inatakiwa itusaidie ili jamii yetu iweze kuwa jamii ambayo ina mwelekeo uliokuwa mzuri. Zamani bwana, ulikuwa hata mtu ukisema unaenda kuoa, mtu anaenda kuoa kweli kaka. Sasa hivi unaenda kuoa mzee, ndani ni majanga matupu. Mtu anakuektia upole. Mtoto wa kike anakuektia upole, mpole kweli kweli. Nenda ndani baada ya kuwa kashaizoea ndoa uone moto wake. Balaa. Au wako ukienda kwa sababu anataka binti yao aolewe, unakuta wameinama, yani wameinamisha sura, sawa bwana, hawa ni wacha Mungu, familia ni nzuri. Nenda ndani ukaone. Kwa hiyo tumefikia pabaya sana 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 sana. Kwa yale ambayo yametokea kwa mzazi wake na Hamisa, hayo kwenye jamii hapo. Hata kwenye ndoa hizi za Uswahilini we nenda kwamba pale bwana sasa ndo bwana harusi ndo huyo, huyo ndo mkweo, sijui unatakiwa ule solo, sijui nani. Kuna baadhi ya wazazi ambao kwenye kula kula chakula kile sijui cha kufunikwa, sijui anaita solo, sijui vitu gani, unakuta mtu ngoja nimlishe mkwe wangu, anachukua chakula anamlisha na anambusu. Anambusu. Ya, kana sema uongo, watu wanaojua haya mambo watasema kama mimi nasema uongo. Wallahi haya mambo ni ya kukemewa, ya kukemewa sana.
sio mila za Kiafrika.
Sio mila za Kiafrika wala sio dini yetu, haitaki mambo kama haya. Dini yetu imejengwa katika msingi wa kumuheshimu mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, amemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora. Sasa hivi maadili yameporomoka kaka, kabisa kabisa.
Sasa hivi maadili yameporomoka. Mwamba Sheikh Sharif Jangri. Sheikh, umezungumza mengi, nadhani umekuja kukata ile kiu yale wengi ambao wanataka kusikia hii imekaaje katika jamii yetu.